Wewe ni Mungu ambaye unatenda mambo makubwa. Bwana, kaonekana Jehova, namleta mtumishi wako ambaye ataenda kuzinena siri zako sawasawa na ambavyo umekusudia, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi Jehova, katika jina la Yesu, amin.
Amen. Sikii shida kuweza kuitikia salamu hii.
Ndiyo.
Napenda nikusalimu ewe baba, ewe mama.
Ndiyo.
Bwana Yesu na apewe sifa.
Amina, amina.
Kama unanisikia unaweza ukaitikia kwa sauti kubwa kabisa, lakini mtazame jirani yako na umnong'oneze tu kwa karibu, mwambie ni wakati mwingine tena wa kuweza kusikia neno la Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Geukia jirani yako mwambie sikiliza neno la Mungu, kwa maana neno la Mungu ni kwa ajili ya uponyaji wa maisha yako. Haleluya, haleluya.
Amina, amina. Amina.
Awali ya yote kabisa, nipende kujitambulisha. Yawezekana unaniona mara nyingi, lakini pasipo kunijua kwamba huyu anaitwa nani, maana makazi ya sokoni na maeneo haya yote wala si mgeni kwako, lakini yawezekana ukanitazama tu ukanitazama kama yule mjasiriamali wa kawaida ambao unamtambua, lakini kwa majina ninaitwa mwalimu, lakini pia ni mwinjilisti Erneo Welnel Malekela.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ni mwalimu na mwinjilisti Erneo Welnel Malekela ndiyo ninaenena saa hii tena mbele yako.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yawezekana ulinijua kwa sura hiyo, ulinijua kwa taswira hiyo, wala ukukosea, ni kwa sababu ni moja ya sehemu ya majukumu ambayo Bwana ametuagiza katika neno lake, ya kwamba tujitahidi kujishughulisha na mambo yetu katika kazi za mikono ya yetu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana unaweza kanikuta, lakini ni katika sehemu ya kutimiza maandiko ya kwamba imetupasa kufanya kazi kila itwapo leo. Haleluya!
Amina.
Lakini jioni ya leo kuna kitu kidogo ambacho Bwana anapenda tushirikishane kati yangu mimi na wewe pia, halafu mwishoni uweze kufanya maamuzi ndani yake.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Kitu ambacho ninataka kuzungumza siku ya leo, ninazungumza kwa habari ya pendo la Yesu Kristo ambalo ndani yake limebeba hatima ya maisha yako.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Nazungumza kwa habari ya pendo la Yesu Kristo ambalo hilo pendo la Yesu Kristo limebeba hatima ya maisha yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Haleluya!
Amina.
Yawezekana usione nielewa sawa sawa, nitakupa tafasiri kidogo kwa nini ninazungumza pendo la Yesu na kwa nini mwishoni ninamalizia hatima ya maisha yako.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Maanake kila jambo ambalo unalifanya chini ya dunia hii mwisho wake imebeba hatima ya maisha ya hicho unachokifanya.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kila kitu kina mwisho wake.
Ndiyo.
Je, mwisho wake utakuwaje? Lakini zaidi ya yote, hatima ambayo inaundwa na pendo la Kristo na hatima ambazo haziundwi na pendo la Kristo, hizo ndizo ambazo ninazinena jioni ya leo katikati ya viwanja hivi na katikati ya kusanyiko hili.
Ndiyo. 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 Amina. Amina.
Haleluya!
Amina, amina, amina.
Wa 19 Matendo ya Mitume.
Ndiyo.
Kama una simu yako, najua simu za saizi zina Biblia ndani yake.
Ndiyo.
Kama una simu mahali hapo ulipo, unaweza kufunua katika kitabu cha Matendo ya Mitume ili msomaji wangu anapoendelea kusoma nawe upate kuona kile ambacho kinanenwa mahali hapo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 19.
Ndiyo. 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 Amina, amina.
Naam, nisomee mtumishi wa Bwana.
Nitasoma katika jina la Yesu kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 16 na ule mstari kuanzia wa 16.
Ndio. Na.
Biblia inasema ya kwamba ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Ndio. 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 Ndio.
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiri njia ya wokovu.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 18, akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke mtu huyu.
Ndio. Ndio.
Akamtoka saa ile ile.
Ndio.
Mstari wa 19,
Ndio, hapo soma taratibu kwa madaa kabisa mstari wa 19.
ndiyo, nao mstari wa 19 unasema, basi bwana zake Walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limepotea,
Ndio. Naomba urudie tena. Wale walipoona, rudia tena mstari wa 19.
ya kuwa tumaini.
Wale bwana zake walipoona ya kwamba tumaini lao limekwisha kupotea. Na hapo ndio pazuri kabisa.
Ndio,
Nazungumza kwa habari ya hatima. Nataka mstari wa 19 usome vizuri kabisa.
amina.
Rudia tena mstari wa 19.
Mstari wa 19 Matendo ya Mitume sura ya 16 unasema ya kwamba basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la
Ndio.
Nataka uonekane.
faida yao limewapotea, wakamkamata Paulo na Sila,
Ndio. Ndio.
wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
Ishia tu hapo hapo.
Amen.
Tumesoma habari za hawa watumishi wa Bwana, lakini ametajwa mojawapo ambaye ni Paulo. Walikuwa katika mji mmoja wa Thiatira. Katika mahali pale kuna mama mmoja alisikia habari za Yesu. Ukianzia juu kabisa, si tumeanzia mstari wa 13, akawa anazisikia habari za Yesu, wakampokea Yesu, familia nzima wakashikamana naye,
Ndio, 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 ndio,
wakashikamana na Yesu.
ndio,
Lakini ndani ya mji wa Thiatira kuna siku kina Paulo wakasema, sasa tuelekee mahali pa kusali.
ndio, ndio,
Manake wakaondoka mahali palipo ili waelekee mahali pa kufanya ibada, mahali pa kumwinulia Mungu heshima, ili wakamwinulia Bwana utukufu kwa matendo makuu ambayo Bwana amekuwa akiyafanya katika utumishi wao.
ndio, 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 ndio,
Lakini walipokuwa wakienda njiani, Biblia naipenda sana, wakakutana na kijana mmoja.
ndio, ndio,
Biblia inatoa sifa zake.
ndio,
Huyu kijana alikuwa na pepo la uaguzi ndani yake.
ndio, pepo la uaguzi,
Sema pepo la uaguzi. Alikuwa na pepo la uaguzi ndani yake.
ndio,
Kwa hiyo mara alipomwona Paulo akatambua kile kilichomo ndani ya Paulo, akaanza kujikomba.
ndio, ndio,
Kwa lugha ya sasa tunasema akaanza kujipendekeza, akajisogeza mbele za Paulo, akasema tunajua ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu.
ndio, ndio, ndio,
Akaanza kujitafutia usalama. Tunajua ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu na kwamba Mungu anakutumia, Mungu anafanya mambo makubwa kupitia wewe.
ndio, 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 ndio,
Maana ndani yake kulikuwa na hila.
ndio,
Unaweza ukajiuliza kuna uhusiano gani kati ya uweza wa Mungu na nguvu za pepo au nguvu za giza, ambayo Biblia inatoa tafsiri ya kwamba alikuwa na pepo la utambuzi ndani yake.
ndio, ndio, ndio,
Lakini mara Paulo aliposogea na kuanza kueleza na kuanza kumsikiliza kwa makini, yule pepo akajieleza.
ndio, ndio,
Kwa Kiswahili cha kawaida anasema akajimaliza, akianza kueleza ya kwamba tunajua yako unanena habari za wokovu.
ndio, ndio, amina,
Lakini Paulo ndani yake alipotazama akajua ndani yake kwamba huyo anayenena sio roho wa Mungu, wala sio mtumishi wa Mungu.
ndio, ndio, ndio,
Ndani yake kulikuwa na pepo ya utambuzi.
ndio, sema,
Nakwambia pepo ya utambuzi, pepo la utambuzi linaweza likakaa ndani ya mtu yeyote, likakudanganya kwa vitu mbalimbali, likakupoteza.
ndio, ndio,
Ndio maana hata siku za leo wanadamu tunahangaika, tunakwenda kwa waganga kienyeji, tunapofika wanaeleza mambo ya maisha yetu, tukizani ya kwamba hakika wanatumiwa na Bwana, lakini kumbe ndani yake kuna kitu kinaitwa pepo la utambuzi.
ndio, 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 pepo la utambuzi.
Haleluya, haleluya!
Amina, amina, amina. Amen. Amina.
Wakati ambapo lile pepo la utambuzi linaendelea kujikomba kwa Paulo, Paulo akaamuru ndani yake ya kwamba ewe pepo mchafu ulioko ndani ya kijana huyu mtoke.
Ndio, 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 ndio,
Biblia inasema wakati ule ule au saa ile ile yule pepo mchafu akapata kumtoka kijana yule.
ndio, ndio,
Lakini watu wa mji ule wakastaajabu, wakashangaa, wakaona ni kitu ambacho hakiwezekani. Maana ndani yao waliweka tumaini ndani ya yule kijana. Waliposhikwa na matatizo yao, walimtafuta yule kijana ili waeleze mambo yao, wanapata msaada. Lakini msaada haukutoka kwa Bwana. Msaada waliopata ulitoka katika nguvu za giza. Walitumaini ndani yake. Kuna watu ambao walimfanya yule kijana kama kitega uchumi. Kwa hiyo pepo lilipomtoka, kitega uchumi cha watu kikapata kuachilia, kikapata kupotea katika jina la Yesu. Nawe wakati ule wakainuka wale ambao walifanya kama yule kijana ni kitega uchumi chao.
Ndio.
Haleluya!
Amina, amina.
Kuna watu ambao wakafanya yule kijana kama kitega uchumi chao.
Ndio.
Maanake anapotenda yale anayoyatenda, ndani yake wao wanapata faida.
Ndio.
Sema faida.
Faida.
Inawezekana hata wewe unafanya biashara, ndani yako kuna kitega uchumi, wengine wamekutegemea wewe kama kitega uchumi. Kuna mambo unafanya lakini hayaendi. Unajitahidi kujishughulisha kwa namna iwayo yote, lakini mambo hayaendi, kwa sababu nyuma yako kuna kitu kimebeba maisha yako, kuna kitu kimebeba hatima yako, kuna kitu kimebeba maisha yako, kuna kitu kimebeba hiyo juhudi zako.
Ndio.
Kwa hiyo ni kijana alikuwa anatumika pasina kujua ya kwamba anatumika kwa manufaa ya watu wengine. Haleluya! Habari ambazo hazipo, habari ambazo sio za kweli, habari ambazo zinapotosha umma wetu, habari ambazo zinawaharibu wakazi wa mji huo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani nakueleza ndugu yangu, inawezekana yupo jirani yako, inawezekana yuko mtu wa karibu anakukatisha tamaa hata kusikiliza habari za Yesu. Mwambie niache, maana ninataka nisikilize habari za huyu Yesu, maana huyu Yesu ana mambo makubwa anayeweza kuyafanya. Huyu Yesu anaweza kubadilisha, huyu Yesu anaweza kunibadilisha na mimi nikawa kiumbe kipya mbele za maisha yake.
Amina. Amen.
Haleluya!
Amina, amina, amina.
Kwa hiyo wale watu walipoona wakasema tuwakokote watu hawa, wakawabeba. Ule mstari wa 19 Biblia inaeleza wazi, wakawakamata wakawaburuta mpaka sokoni.
Ndio.
Maanake walitafuta mahali penye watu wengi, mahali ambako watu wengi walitegemea tumaini kutoka kwao.
Ndio. Ndio.
Inawezekana kuna wengine walienda kupata dawa huko, kuna wengine walienda kupata ushauri wa pepo la utambuzi. Kwa hiyo wale ndio tu wale watu wakawabeba Paulo na wale wenzake wakawakokota mpaka maeneo pasoko kama tulipo mahali pa leo, wakawapiga kwa mawe, lakini tumaini lao likawa limepotea. Ndio maana siku ya leo tena ninataka nikwambie kwa habari ya pendo la Yesu Kristo, kwa habari ya pendo la Yesu Kristo ambalo limebeba hatima ya maisha yako. Hatima yao haikuwa njema, ni kwa sababu ndani yao waliweka tumaini kwa yule pepo na mwanadamu, lakini Yesu amesema amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu na moyoni mwake amewacha Bwana. Kwa nini mwanadamu ulaaniwe? Acha kuwategemea wanadamu, uliwatumainia kwa vitu vingi, lakini yuko Yesu peke yake ambaye yeye amekupenda, yeye ambaye amesema aliutoa uhai wake. Anasema katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba amestahili yeye mwana-kondoo ukitoa kile kitabu na kujivunja mihuri zake, maana alichinjwa ili kumnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa jamaa zake, watu wa taifa. Maanake hata wewe Mbena, hata wewe Mkinga, Yesu alikufa kwa ajili yako, alikununua kwa damu yake ya thamani ili akufanye kiumbe kipya. Alikununua kwa damu yake. Kama ulionewa, kama uliteswa, yuko Yesu tena amekuja kwa ajili yako ili abadilishe hatima yako, ili abadilishe maisha yako, ili akufanye kiumbe kipya tena, ili akutoe katika uonezi ambao watu ameufanya ndani yako. Haleluya!
Ndio.
Kuna wengine wanachukua damu ya kuku, nyama mbichi, wanaenda kuchimba kisima, wanamwaga na unga, wanaweka na ile nyama, wanamwaga na ile damu, wanatamka maneno yake, wanafunika majani juu yake, wanasubiri siku ya kesho kuja kutazama. Wakiona mahali pale pametibuliwa, maanake pametibuliwa, nyama haipo, Wanasema ya kwamba hili tambiko limekubalika, tunaruhusiwa kufanya haya tunayoyataka.
Ndio. Ndio.
Unaotoka unafurahi kabisa, oh, tumekubaliwa tambiko.
Ndio.
Ninakwambia ile damu imebeba uhai, damu yako imebeba uhai, damu ya mnyama imebeba uhai.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana ile damu ya mnyama inabeba uhai kwa niaba yako.
Ndio.
Kwa hiyo uhai wako unapangamanishwa na ile damu.
Ndio.
Kwa hiyo Yesu akaona hicho, akaamua kutoa uhai wake ili akufanye nafasi mpya ndani yako, ili akupe uhai ndani yako, ili akupe tengenezo ndani yako, ili akutengeneze, akufanye kiumbe kipya, umfananie yeye.
Ndio. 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 Amina.
Haleluya!
Amina, amina.
Naomba unisikilize kwa makini.
Ndio.
Ninakwenda kumaliza dakika chache, wala sikuchoshi, lakini nataka uelewe.
Ndio. Ndio. Amina.
Wachawi wana tabia mbaya sana, waganga wa kienyeji wana tabia mbaya sana.
Ndio. Ndio.
Ndio maana mimi binafsi ninayesema hapa mbele yako huwa nasema waganga ni takataka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama unaogopa, mimi siwaogopi.
Ndio.
Wachawi ni mavi ya kuku kabisa, hawafai, wana tabia mbaya ndani yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amina.
Kama ni mfuga majini uko mahali hapa, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana.
Ndio. Ndio.
Kama unachuma ulete mahali hapa, sikia neno la Bwana.
Ndio. Amina.
Haikusaidii.
Ndio.
Yuko Yesu peke yake aweza kukutengeneza.
Amina. Ndio.
Yuko Yesu peke yake aweza kukusaidia hata katika kazi ya mikono yako.
Ndio. Ndio.
Yuko Yesu peke yake ambaye aweza kukusaidia hata kwa chochote unachokifanya.
Ndio. Ndio.
Yuko Yesu peke yake ambaye anaweza kukusaidia.
Ndio. Ndio. Amina.
Usitumainie wanadamu, usitumainie mali zako, usitumainie ndugu ulionao, kwa kuwa siku inakuja ambayo mwana wa Adamu atakapokuja utatoa maelezo juu yake.
Amina. Kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya, haleluya!
Amina. Amen.
Kwa nini uteseke na mateso ulionayo?
Amina. Ndio.
Kwa nini uhangaike na kuteseka wakati Yesu yuko mahali hapa ambaye anasema njoo kwangu, wewe unayesumbuka njoo kwangu, wewe unayeteseka njoo kwangu.
Ndio. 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 Ndio.
Unaelemewa na nini?
Ndio. Sema.
Unaelemewa na kitu gani?
Sema.
Yesu anasema njoo kwangu.
Ndio.
Ndivyo vilivyo. Yesu anasema njoo kwangu, njoo kwangu.
Ndio.
Wewe mama njoo kwa Yesu, ewe baba njoo kwa Yesu, ewe binti njoo kwa Yesu, ewe kijana njoo kwa Yesu.
Ndio. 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 Ndio.
Dunia itakumaliza, waganga watakuua wewe.
Ndio. Ndio.
Usiusujudie waganga, maana huyo ni mwanadamu.
Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Hebu mtikise jirani yako, unaweza kumgusa, mwambie unaelewa.
Unaelewa?
Mwambie tena unaelewa.
Unaelewa?
Mguse tena, mwambie unaelewa.
Unaelewa?
Yesu anataka abadilishe maisha yako.